SYV.
Wagombea wenzangu wote, waheshimiwa madiwani popote mlipo, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Kimo John Choga, ni mgombea udiwani wa kata ya Matundasi. Lakini ndugu viongozi wenzangu pamoja na wananchi mliopo mahala hapa, kwanza kabla sijaendelea, kama alivyosema mchungaji, na mimi pia ni mtumishi wa Mungu, ningeomba nitaje maneno machache kutoka kitabu cha Zaburi 71 mstari wa 13 unasema kama ifuatavyo. Zaburi 73 mstari wa 13. Wapinzani wangu waibishwe na kuangamizwa na kutaka kuniumiza wapate aibu. Ndugu zangu, nimeyasema hayo kwa sababu nina uhakika kwa jina la Yesu na kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wengi wao wanatumia maneno ya kuambiwa na si kwa kutafakari yale niliyoyafanya mimi hapa. Nina uhakika watapata aibu kwa sababu ninakwenda kuwa diwani wa kata ya Matundasi. Na ninasema niko tayari kuwapata watu watano ndani ya Itumbi. Nina imani watakuwa na mioyo thabiti katika kutafakari niliyoyafanya, ndio watakuwa na imani ya kweli na Kimo kuliko kuwapata watu 400 ambao ni wanafiki. Na kwa kutumia maandiko hayo hayo na kwenye Biblia, wale walikuwa kwa Mafarisayo tulikuwa nao wanafiki. Mimi ninatanguliza kuwasamehe bure na pia tusiwabeze, lakini nitangulize kusema kumbukeni, hata shetani ana watu popote pale anatembea, na ndiyo maana tunakembea. Ndugu zangu wa Itumbi, kuna watu wanasema mimi sijafanya kitu. Ndugu mwenyekiti na viongozi wenzangu Itumbi wanasema Kimo hajafanya kitu. Ndugu zangu, mimi nimeingia madarakani, ninarudia tena, hapakuwa na zahanati ndani ya kitongoji chetu cha Itumbi. Lakini nilipoingia ndani ya kitongoji hiki, nilikaa kidete na kampuni ya Sunshine na kuwataka wajenge zahanati kwa fedha zao, kwa sababu Itumbi ni sehemu mojawapo wanapopatia uchumi. Na niliwaleta, tulikaa nao, tulikubaliana na zahanati walijenga na walipaua. Na niliwaomba tena leo, yoyote aliyechangia mchango kuanzia kuinua jengo mpaka kupaua ndani ya Itumbi apite hapa mbele, aniambia alichangia shilingi ngapi. Apite hapa mbele kama yupo ambaye alichangia mchango, apite hapa mbele. Ndugu zangu, baada ya hapo tumekwenda kwenye finishing. Kabla tujakaa saa tumepata bahati tukapata rush ambayo sasa hivi mwenyekiti Bwabi naomba uje hapa mbele, ambayo niliwaambia hakuna kuchanga tena mwananchi wa Itumbi mchango kumalizia zahanati yetu. Tumetumia fedha za lashi ambayo ilipatikana hapa Itumbi kumalizia zahanati yetu. Jukumu kubwa lililobakia ilikuwa ni mimi kuomba mganga kuja kuendeleza huduma ndani ya kitongoji cha Matundasi, na sasa hivi kuna mganga hapa. Katika kupitia changamoto wakati nikitekeleza hili, ndugu zangu, sikupata bahati ya kumgawia fedha mwananchi mmoja mmoja kutoka mifukoni mwangu. Mimi ni mtoto wa fundi cherehani, tena nashona vilaka ambao fedha zake na kizi tu kwa watoto. Kwa hilo naomba mnisamehe. Lakini hatukukaa sawa, tukalalamika nyumba za walimu hazitoshi. Mimi nimeplani mbinu, nikakaa na kampuni ya Apex, nikawaambia mko hapa kwetu ni lazima tushirikiane shughuli za maendeleo. Nilikaa na Apex nikakubaliana, tukajenga nyumba ya 2 in 1 ya mwalimu mpaka kupawa, na sasa iko hapo shuleni. Kama kuna mtu alichanga mchango kupitia ile nyumba ya mwalimu ya 2 in 1 ambayo bado hatujamaliza, tuko finishing, apita hapa mbele aseme mimi nilitoa mchango tumuone. Na bahati nzuri mwenyekiti yuko hapa. Kuna watu wanasema mapato ya lashi yanakwenda ndani ya ofisi ya kata Matundasi na diwani anachukua. Ndugu zangu, fedha zile mapato anagawanya katika sehemu kuu mbili.
Wanagawana mtu mwenye shamba na serikali ya kitongoji, pamoja na kulipa mrabaa wa serikali kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Kodi za wananchi lazima ziende. Na Buhabi yuko hapa, uongo kweli?
Kweli.
Fedha zile zote zinabaki hapa, hakuna fedha tunayochukua sisi kama ofisi ya kata. Na ndio maana nimesema wapinzani wangu waaibishwe na wakutaka kuniumiza wapate aibu. Zaburi 71 mstari wa 13. Ninafahamu wengi wao wametega masikio wakiamini nimekuja kujibu mashambulizi ambayo ngonjera iliyolepuliwa hapa na watu ni wasiofahamika na wasiojulikana na wale ambao wamekosa ilani. Nimekuja kueleza nini nimekifanya na nini maono yangu ya baadaye na si vinginevyo. Kwanza ninaamini kwamba ninafaa, kwa sababu siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, ndugu zangu. Na ndio maana vyama fulani vikija hapa, kila baada ya sekunde 2 ni kimo kimo, kila baada ya sekunde 3 ni kimo kimo. Ni kwa sababu nina asilimia kubwa inaonyesha dhahiri ni namna gani ninatosha, na ninawahakikishia wananchi wangu wa Itumbi ninatosha. Ndugu zangu, tumetoa mikopo kwa vikundi ya vijana hapa. Kuna kikundi vimepata mikopo na mpaka sasa hivi tunataraji mwezi ujao kikundi kingine cha vijana kupata mkopo. Mimi hapa ninalia na mkurugenzi, ninalia na halmashauri. Mnataka nifanye mambo gani ili nikuonekana ni mtu mzima? Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vijana hapa wamefaidika mkopo, wamenunua bodaboda zao hapa, wanafanya kazi vizuri, na ninaendeleza hizo gurudumu na kuhakikisha 90% ya vikundi vyote vilivyojiunga kupata mkopo nikiwa mimi madarakani na si vinginevyo. Ndizo sera za Chama cha Mapinduzi, na kwenye ilani niliyokabidhiwa hapa inaeleza mikopo kwa kina mama, inaeleza mikopo kwa vijana. Ni lazima hayo nikaisimamie mimi endapo nitakuwa diwani. Ndugu zangu, ninakiri ya kwamba barabara kutoka Matunda sikuja Itumbi haikufika Itumbi, lakini mpaka sasa hivi ninawahakikishia kuanzia mwezi ujao kwa bajeti ile ya mwaka 2019 mpaka 2020 inaanza kutengenezwa barabara kutoka Itumbi kwenda Matunda, na sasa hivi nitaanzia hapa. Ndugu zangu, ninafahamu katika hayo mliumia. Ni kwa nini barabara imeishia njiani? Nikiri kwa sababu hakuna mkamilifu. Mimi ni binadamu, na pamoja na binadamu wangu si kwa sababu yangu mimi, ni kutokana na ufinyu wa bajeti tuliyokuwa nayo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Ndugu zangu, wilaya ya Chunya ina kata 20. Ndani ya kata 20 naomba niwahakikishie, si ajabu hata mimi nilipata hata kipande, lakini kuna kata zingine mpaka sasa hivi hazijapata kitu. Labda ni kipi nikifanya katika hilo, niombe samani, na ndio maana kutubu kwangu ni kuanzia mwezi unaokuja, mwezi wa 10, barabara ya Itumbi kuelekea huko Matundasi. Na wengi wanasema nitaanzisha barabara itaanza kutengenezwa eti kwa sababu ya kampeni, lakini nilishasema mnichague msinichague, dhambi yangu ni lazima niitubu. Kutubu kwake ni lazima barabara itengenezwe, hata kama nitakwenda huko nitafanya kazi zingine. Lakini nawahakikishia ninayo maono makubwa ndani ya kata hii ya Matundasi na si vinginevyo. Ninafahamu bado hatuna maji ya kutosha katika kata yetu ya Matundasi. Tayari upembuzi yakinifu ulishafanyika, maji yatasambazwa katika bajeti ijayo 2020-2021 kuhakikisha ndani ya kata Matundasi tunapata maji. Ndugu zangu, ninafahamu wengi tulikuwa tunalalamikiana sana masuala ya umeme. Kuna watu ambao nimesema pengine wapo kwenye ile Biblia, kwenye wale mafarisayo wanafiki wanaosema anakuja mtu anasema mimi nimeleta umeme, na swali linakuja, wewe ni nani katika kata hii ukaleta umeme? Sio kiongozi, sio balozi,
Sio diwani.
sio kamanda operation kama Nyange Nyange, unasema nimeleta umeme. Ndugu zangu, fuatilia. Utakwenda halmashauri ya wilaya ya Chunya, utakutana na saini yangu katika swala la kukubaliana kuleta umeme Itumbi. Utakwenda mkoani, ni lazima ukutane na saini yangu katika kukubaliana swala la kuja umeme Itumbi. Na vimoja madiwani waliokwenda kwa waziri mwenye dhamana Dodoma kumwambia ninaomba umeme kwa haraka sana, ninakosa raha, ni mimi hapa nilifika. Na mpaka sasa hivi nguzo tunaziona, na kwa bahati mbaya viongozi TANESCO kuna kazi maalum ambayo alikuwa nayo, wiki inayokuja tunaendelea.
Baada ya kuwafuata waliniahidi Jumatano, nikawafuata, mliniambia Jumatano mtakuwa mmening'inia kwa ajili ya wai, lakini mpaka sasa hivi bado walikuwa na kazi maalum. Wiki inayokuja wanaanza kazi rasmi, na ninawasisitiza endeleeni kusuka umeme, sio propaganda. Itumbi umeme unaingia, na wale wanaotaka kufungua viwanda kwa kutegemea umeme unaingia. Yote hiyo ni kazi za Mheshimiwa Kimo ndani ya kata hiyo Matunda, si ndugu zangu. Mwenyekiti Bwabi, samahani nitakusumbua. Kuna waimba ngonjera walilepo hapa na kusema Mheshimiwa Kimo alizuia barabara baada ya wadau kujiunganisha wakatengeneza barabara. Mwenyekiti, hebu naomba tukae tujue WDC yangu ni wapi likataza wananchi wadau wasijitolee swala la kutengeneza barabara.
Hakuna kitu kama hicho.
Mmesikia, hakuna kitu kama hicho. Mimi sio mwenda wazimu kiasi gani, kama niliweza kuwaunganisha makampuni tukajenga nyumba, tukajenga madarasa, leo unakuja kukataza barabara isitengenezwe. Ni siasa za propaganda za kihuni ambazo ni watu wanaomba madaraka kwa huruma. Lakini hebu tuachieni tulioonyesha ndia nia na madhubuti na nini vitu vinavyostahili kuvifanya. Na vitu vinavyostahili kuvifanya viko ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu. Na ninasema kwa kuwa wengi wananinenea mabaya kwa kutaka vyeo, hakika Mungu ataniinua. Mungu wa mbinguni ataniinua na nitaendelea kuwa. Myakumbuke maneno yangu. Na nimesema wale wanaofikiria kuniangamiza na watapata aibu. Hivi utajisikiaje? Na niwaombe wana CCM, tuache maneno, tuache akiba ya baadaye. Ni tabu sana kukutana na mtu uliokuwa mtaki lakini akawa ameshinda. Narudia, hakuna tabu na hakuna kunyimwa usingizi kukutana na mtu aliyeshinda ambaye ulikuwa humtaki. Na katika hayo, kwa jina la Yesu nasema kabisa, mimi Mungu ataniinua, kwa sababu nasema kweli mbele za Mungu, hakuna niliyemkosea. Hakuna niliyemkosea ndani ya Itumbi hii, hakuna. Na kama niliyemkosea, nimesema ni kwa sababu ya mapungufu ya binadamu, lakini sio katika utumishi wangu wa umma. Wametembeza mambo mengi sana yasiyokuwa ya msingi na yasiyokuwa ya kweli, lakini nikasema Mungu pigana nao Bwana, mimi peke yangu siwezi. Na mpaka sasa hivi nasema waendelee na watasema sana, nitasema Mungu pigana sana. Na ndio maana mmoja alisimama hapa akasema tunaomba mpeni Kimo kula, mpeni Kimo kula, mpeni Kimo kula. Ni kwa sababu Mungu alinena nao kwamba ninyi mnajisumbua, kiongozi wa kweli ni Kimo. Ndugu zangu, katika kuyasema haya, ninafahamu adha kubwa namna gani tunapata tabu juu ya mawasiliano, na wengi wamekuwa wakisema mawasiliano hatupati. Nataka niwahakikishie kwanza, swala la mitandao ni swala la kampuni binafsi, sio kampuni inayowajibika kwa serikali kwamba mimi kama kiongozi nitamwambia lazima ufanye hivi. Tunakwenda kupiga magoti, tunakwenda kuwaomba. Bwana, ndugu yangu, wewe mfanyabiashara, ninaomba ukawekeze katika maeneo fulani, tofauti na mtu aliyopo kwenye system ya serikali. Mimi kama kiongozi nitamwagiza fanya hivi, lakini ile ni kampuni binafsi, ni mfanyabiashara yule, kwa ni lazima tumuombe. Ninauhakikishia, na tayari kuna kampuni baadhi tulishaongea nao, na kama mtakumbuka network ilipatikana pale kwa Bwana Tito, na mpaka sasa hizi maongezi yanaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba mnara ule unajengwa. Tatizo kubwa lililojitokeza kwa kampuni tuliyokuwa tumezungumza nalo ni swala la ufinyu wa bajeti, ndugu zangu. Na mtu akishakulimit kwenye bajeti hauna namna, manake ni lazima uwe na subira. Ndugu zangu, nimeamua kuyasema hapa, sitaki kupiga propaganda, nimetaka niseme yale ambayo nayaona. Ninafahamu Itumbi bado mambo mengi kadha wa kadha. Watoto wetu wanaendelea kupata tabu katika sekondari yetu tuliyojenga pale Matundasi. Ninataka mkinichagua tushirikiane kwa pamoja kwa udi na uvumba, tujenge mabweni ndugu zangu, watoto waanze kukaa hosteli kuliko vile wanavyotoka Itumbi kuja kutembea mguu. Wananiumiza ndugu zangu, na mtu wa kuyaweza hayo kuyafanya ni Kimo. Kama ODC yangu kwa kushirikiana na viongozi hawa wenye viti wenzangu, tuliweza kujenga madarasa vyumba 8 ndani ya mwezi mmoja, tulifanikisha. Itakuwaje tushindwe swala la maabara, swala la bweni? Kwa mkinichagua ndugu zangu, nina hakika nitahakikisha tunajenga bweni Ambalo watoto wetu wanaoteseka kutoka Matundasi kuja Itumbi watakaa pale. Na kama nilivyosema, kama mtachagua chama kingine atashirikiana na nani? Hana mwenyekiti wa kitongoji moja, hana mbunge, hana rais. Sasa sijui huyo mtu, huo mnyororo atakwenda kuungana na nani ili kufanikisha haya yanafanyika. Mimi ndiye niliyesababisha serikali yangu kanielewa na ikaleta fedha shilingi milioni 100 na tukaezeka vyumba vyetu vya madarasa pale shule ya sekondari Makala, na mpaka sasa hivi inapendeza, na madarasa tunazidiwa vyumba 8 havina kazi ndugu zangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na mimi nasema kama Mheshimiwa Rais, zaeni mjue madarasa, vyumba vya madarasa ya sekondari vipo. Niwaulize Wanaitumbi, sijui tunataka nini? Tunataka nini? Kama ni kutekeleza shughuli za maendeleo, nimeyafanya hayo, lakini ndani ya miaka yangu 5 tumejenga shule, tumeanzisha ujenzi wa shule sikizi pale Matondo ipo, na kufikia mwakani ni lazima tuhakikishe walau tunapata shule shikizi pale Matondo inaanza, kuliko vile watoto wanaotoka Matondo mpaka Matunda wanavyotembea. Lazima tuwe na huruma, na ndio maana katika kipindi changu cha miaka 5 nimeyafanya hayo, nimeona hayo. Sekondari imefunguliwa ndani ya miaka 5. Ujenzi wa shule ya mshikizi Matondo mimi hapa. Lakini ofisi tu ya serikali ya kitongoji pale umeikuta haijapauliwa, mimi hapa. Lakini bado Matunda CB tunauendeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa, na nina uhakika mwakani ni lazima shule ya msingi Matunda CB iweze kusajiliwa. Ndugu zangu, tumejenga shule hapo Zingwa, sasa hivi tunaelekea katika harakati za kuhakikisha tunapaua. Bado tuna jengo letu hapo shule ya msingi hapa Itumbi tumejenga, tunasubiria harakati za kuweza kuhakikisha tunaomba fedha kutoka halmashauri yetu ili zitusaidie katika kuwezeka, ndugu zangu, na mtu anayeweza haya ni mimi. Na ninasema katika miradi niliyoitekeleza niliyoitaja hapa Itumbi, ninarudia tena, kama kuna mtu amechanga mchango juu ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa tulioshirikiana na Wabi pale, aje hapa mbele. Kama kuna mtu ametoa mchango juu ya zahanati iliyoko hapa Itumbi, aje hapa mbele. Kama kuna mtu ameshiriki kutoa mchango kwenye nyumba ya walimu 2 in 1, aje hapa mbele. Tumewasulubisha watu wa Zingwa, wamechanga michango, tumeshirikiana, wamejenga nyumba, vyumba viwili na ofisi moja pale Zingwa, na ni wakati wao wa kurelax, lazima nikipita tuhakikishe ile shule na yenyewe inaanzishwa. Lakini ni lazima tuhakikishe Nanyuki tunaanzisha shule, lazima tuhakikishe Makarangwe tunaanzisha shule, kwa sababu kipindi hiki ni lazima tuwatoe watoto wetu kimasomaso, wasome ndugu zangu, wasidili tuna machimbo. Huo ndio wakati wangu na mtu mwenye mamlaka na ukweli, mimi hapa nitafanya hayo. Ndugu yangu, kumbukeni tuna chuo kule, wengi hawayaoni, lakini kusikiliza propaganda zilizoko mitaani, kuna watu wanasema Kimo mwizi. Mimi niliwahi vunja nyumba ya nani jamani, lakini sijui wanasema. Alafu kingine natoa onyo, vyama hivi vingine vinavyokuja kusimama majukwaani na kutudhalilisha, sio kwamba hatuna vya kuambia, tunavyo. Lakini hivi mtu ambaye nilikuwepo madarakani nikasimama na nikatumia muda wangu wa dakika 10 kumwelezea mtu huyu yuko fulani, sijui yuko mtu fulani, alisimama wa chama fulani akasema anapiga mke wake. Allah, kwa hiyo nitaka nihame nyumbani kwangu nikapige mke wako wewe ili unifunge. Na ndio maana tulipigana, baadaye tulielewana tukapigana busu. Maisha yanaendelea ndugu zangu. Kwa hiyo ninayafanya hayo nyumbani kwangu. Sasa kumbe kuna watu wanatumia muda mwingi kuja kuchunguza mimi naishi vipi, na ukimchagua ni vivyo hivyo, atatumia muda mwingi kukuchunguza wewe mwananchi unaishi vipi, ili mwisho wa siku kama sikuchagua anasema kwanza wewe unafanyaga hivi. Sitaki nifike huko, lakini mkumbuke na hawa vyama vingine wanaogombea, wengine ni watoto wangu, tena mwingine mtoto wangu mimi ni mwehe. Hatutaki kusema. Kwa hiyo mjue mwisho wa siku sisi tutakaa pamoja, tutakubaliana kwa sababu ni mtoto wangu na anamuonya awe na nidhamu katika kutumia jukwaa hili. Vinginevyo nitamdhalilisha na nitamwaibisha kwa sababu ninajua kusema. Lakini sitaki mimi, kwa sababu nina busara na niliwahi kuwa diwani, nitumie muda mwingi kuwaridhisha wananchi kwamba ni vitu gani ninastahili Vifanye. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba niseme tu maneno machache. Utawala wa kweli na maendeleo ya kweli yanapatikana ndani ya uongozi wa Kimo John Choga. Utawala wa kweli na uongozi bora unapatikana ndani ya mbunge wetu Masache Njelu Kasaka. Utawala bora unapatikana kwa tingatinga Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.